Tokea wapi na una nini una lipi kwa ajili yao?
Kubwa hasa sisi ambalo tumejiandaa ni hamasa. Lengo letu sisi hapa ni kutoa elimu na hamasa kwa jamii ili waweze kujitokeza kwa wingi kupatiwa chanjo ya uviko 19. Kama tunavyoelewa kwamba zoezi hili ni endelevu na ugonjwa wa COVID bado upo. Kwa hiyo hivyo hili ni zoezi endelevu, na kwa sasa hapa mkoani kwetu Mwanza zoezi hili la utoaji wa chanjo hii ya uviko 19 linafanyika nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Wataalamu wa afya wanafika mtaani kwako kwa kushirikiana na watu walioko katika ngazi ya jamii, wenye viti wa mitaa. Tumekuwa tukipita katika kaya zetu, basi tunaweza kuelimisha watu, basi tunawapata wale ambao hawakufanikiwa kupata chanjo kwa wakati ule, sasa ndio wanapatiwa, na wengine kwa kipindi kile walikuwa hawajafikia umri husika wa kuweza kupatiwa chanjo hiyo. Kwa hiyo kwa sasa pia tunawapata wapya ambao sasa wanatakiwa kupatiwa chanjo hiyo, basi tunasema nao, tunatoa huduma hiyo na mtu anapata kadi yake pale pale, basi tunaendelea na zoezi hilo.
Okay. Na toka chanjo imeanza kutolewa, labda hali iko vipi ya au mwitikio wa watu kuchanja chanjo ya uviko 19, hali ikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Mpaka kufikia kipindi hiki kwa mwaka wa 2022 tulikuwa na target ya malengo ya watu kufikia watu 259,759, na mpaka kufikia mwezi Disemba tulifanikiwa kuwachanja kuwafikia watu 273,682, ambapo ni kama asilimia 100.5. Watu wamejitokeza sana kupata chanjo. Kwa hiyo tumejipanga tena kuwafikia makundi maalum na malengo na kukamilisha malengo yetu ya mwaka 2023 kwa kampeni tulionayo sisi tunaiendesha katika kata zote 19 za manispaa ya Ilemela, lakini chanjo hizi zinafanyika pia na mkoa mzima wa Mwanza katika wilaya nyingine zote. Kwa upande wetu sisi Ilemela, kata zote tunazifikia na tumeshajipanga vizuri. Kuna wenye viti wetu wa mitaa wanahamasisha huko, kuna wataalamu wetu wa afya kama ulivyosikia mwenzangu alivyokuambia, nyumba kwa nyumba wanatembelea mtaa kwa mtaa ili kuweza kuwafikia wananchi na kuweza kuwapatia huduma hii ya chanjo
Unatoka kwenye ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa wilaya.
wa wilaya.
Sawa. Tumetizama kwa mfano takwimu iliyotolewa, wilaya ambayo imeongoza kwa mkoa wa Mwanza ni wilaya ya Ukerewe, tofauti na wilaya ambazo labda tulitegemea kwa hapa mjini, labda Nyamagana au Ilemela. Shida hasa katika wilaya hizi ambazo bila shaka ndo zinaongoza kwa idadi ya watu, shida hasa imekuwa ni ipi kwa upande wa Nyamagana pamoja na Ilemela?
Na hapo hapo hawa wa mjini ni ujuaji eh?
Aji, ehe.
Na nini hasa? Kwa sababu Ukerewe kwa watu wengine wangeweza kufikiria kwamba ni watu fulani hivi labda wangejivuta, wangekuwa na imani zile, lakini kwa nini wamekuwa werevu haraka kiasi hiki na wakashiriki zoezi hili kwa haraka kiasi hiki? Mtaalam.
Unajua swala hili la kujitokeza kwa kweli kwa mjini hapa kweli kunajitokeza na changamoto, na hasa mara nyingine ni kutokana tu na imani ambazo sio sahihi kulingana na chanjo hizi zilizosambaa. Unajua mjini watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii. Kuna upotoshaji mkubwa sana ulitumika vibaya kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ukapelekea baadhi ya watu kuwa wanashindwa kujitokeza kwenye chanjo. Lakini bahati nzuri kupitia majukwaa yenu haya ya habari imeweza kutusaidia angalau tumefikia. Wilaya nyingi zimefikia malengo, sema katika kiwango cha idadi ya watu kulingana na wilaya moja hadi nyingine. Lakini ni matumizi ya vyombo vya mawasiliano kama mitandao, wengi walikwenda tofauti, wakashika sana upotoshaji, hiyo ikawa imewapotozea. Lakini tuna imani watu sasa hivi wameelimika, wamepata mwanga zaidi. Tunapata, wapo watu wengi wanajitokeza kwa chanjo hii, na tuna imani mwaka huu tutaenda vizuri sana.
Tumezungumzia suala kubwa ni kwa watu wenye magonjwa sugu. Labda mtu pia anaweza kawa ahitaji, tuwape ufafanuzi kidogo wasikilizaji kwamba magonjwa hayo ambayo tunayozungumzia hasa ni yapi na yapi na yapi, ili kwa yule ambaye anakuwa anahusika katika mjumuiko huo basi aweze kulifahamu hili.
Tunapozungumzia kwamba magonjwa sugu au magonjwa yale ya muda mrefu, Yaani na mengine yanakuwa ni magonjwa yale yasiyoambukiza, ni kama vile labda ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya saratani. Kwa hiyo tunaona kabisa moja kwa moja kwamba watu wale wenzetu wale ambao wana magonjwa haya ni magonjwa ya muda mrefu. Kwa hiyo tayari kinga zao za mwili zinakuwa kidogo zimeyumba, yani zimeshuka. Sasa wanapokuja kukutana na changamoto ya ugonjwa mwingine tena ambao unakuwa ni mkali zaidi, kwa hiyo inaweza kupelekea wakadhoofika kwa haraka sana, au na pengine kupoteza maisha, au wakawa kwenye hatari kubwa sana ya maambukizi. Kwa hiyo kupelekea changamoto za matibabu ya kuwa ya gharama. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kuhamasisha kwamba wale ambao wana magonjwa kama hayo niliyoyataja, magonjwa ya pressure, magonjwa ya nini, tukiona hata awali kabisa baada ya kwamba kuwa chanjo hii inaingia, ndio watu walio makundi yaliyokuwa yamepewa vipaumbele. Kwa maana nini? Kwa maana ya kuweza kujikinga. Tayari ana changamoto mwilini, kwa hiyo asiruhusu changamoto tena nyingine iingie ya kuja kufanya afya yake ifanye nini, itetereke. Kwa hiyo watu hawa sisi hapa sambamba tuko na mdau pia, mdau wetu wa Shidefa Plus ambao wao ni wadau wa ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo naye yuko katika upande wa ukimwi, lakini amekuja kuhamasisha pia wale wagonjwa ambao wana magonjwa haya sugu waweze kujitokeza na kuweza kupatiwa chanjo hii muhimu ili kuweza kuimarisha kinga za mwili wao.
Kwa nini zoezi la nyumba kwa nyumba? Na vile vile watu wanaweza wakawa na hofu, hili zoezi vipi tena nyumba kwa nyumba? Mbona kama itakuwa labda ni nguvu au nini? Je, kuna mwanga au elimu ambayo umewapa kuhusiana na zoezi hili la nyumba kwa nyumba?
Zoezi la nyumba kwa nyumba sio swala geni kwetu sisi wataalamu wa afya. Siku zote huduma zetu huwa tuna huduma ambazo ziko katika vituo vyetu vya afya, ambapo mwananchi itamlazimu kutoka nyumbani kwake kuja kupata huduma katika kituo cha afya. Lakini tuna huduma tembezi, tunaziita, inaweza kaitwa huduma mkoba au huduma tembezi. Wakati mwingine huwa tunawafikia wale wananchi ambao wenye mazingira yale magumu, yani zile tunaita hard to reach area. Kwa hiyo huwa tunatoka sisi tunahamisha huduma kutoka kituoni moja kwa moja tunaenda kuifuata jamii ilipo. Kwa hiyo sisi mazoezi yetu hasa tangu tulivyokuwa tunaanza zoezi hili la utoaji wa chanjo ya uviko 19, tulikuwa tuna huduma tembezi. Kwamba tunaona kwamba kuna wananchi wengine hawana nafasi kutokana na majukumu walionayo. Kwa hiyo inabidi uwafikishie huduma. Kwa hiyo elimu yetu tumekuwa tukiitoa kwa njia mbalimbali pamoja na huduma. Kwa njia za redio kama hivi saizi tuko redioni, kwa njia ya mdomo tukiwa katika maeneo yetu ya kazi, pia tunaenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko kama masokoni, stendi, kuna watu wako mialoni huko wavuvi kutoka kule, yani mpaka mtu asikie ameumwa ndio aje wapi? Aje hospitali. Kwa hiyo watu kama hawa sisi tunawafuata. Kwa hiyo hata hivi miezi iliyopita hapo karibuni tumetoka kufanya zoezi la chanjo ya polio, pia lilikuwa ni zoezi la nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo hii ni kumrahisishia mwananchi ule muda wa kutoka nyumbani kwake kwenda kufuata huduma hospitali. Kwa wale ambao wanaweza watakuwa wako katika maeneo yetu ya hospitali ya kupatiwa huduma, wanapatiwa hospitali. Kwa wale watakao kuwa wameshindwa kufika katika huduma zetu, basi sisi tunapita majumbani kwao tukiwa tunatoa huduma yetu. Kwanza tunaelimisha, halafu tunatoa huduma pale atakapokuwa ameridhia. Na kama tulivyoelewa kwamba kuna upotoshaji, jambo lolote lile litakaloingia katika jamii, liwe la heri, yani iwe tu ugawaji ya vandarua uwe nini, kuna mapokeo tofauti ya jamii kutokana na taarifa potofu. Kwa hiyo sisi tunapita kutoa taarifa sahihi kwa jamii na kuweza kuwapatia huduma stahiki. Kwa hiyo changamoto hiyo tumeiona, ndio maana tukaona sasa tufuate huduma. Kwa hiyo jamii ina taarifa na inapata elimu na mwitikio ni mzuri, watu wanatupokea majumbani.
Kwa hiyo tuache visingizio vya bwana majukumu, hapana.
Yaani saa hizi sababu hakuna, na huduma hii inatolewa bure. Kwa hiyo ni wewe nakubali. Umeshindwa kufika, jamani mimi sina nauli ya kufika, kituo kiko mbali, ulipo tupo.
Bwana, nadhani hapo tumeelekezwa vizuri. Labda tu tufahamu kila ambacho yuko nacho mdau wetu kutokea Shidefa, lakini pia wasikilizaji wa kufahamu wewe ni nani na yale ambayo umewaandalia hapa kunako Drive Mix.
Asante. Mi kwa majina naitwa Gwalugano Katolika. Natokea kwenye mradi wa Globalvax ambao unahusika na uchanjaji wa chanjo ya corona katika wilaya ya Magu. Mradi huu uko chini ya shirika mama la Milcares ambalo lina sapoti utoaji wa huduma hizi za chanjo. Sasa kwa sisi Shidefa tunafanya kwa wilaya ya Magu Ambacho tunahusika nacho zaidi ni kuhamasisha, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanapata uelewa sahihi juu ya chanjo ya uviko 19, na kufanikisha hilo kuna namna mbalimbali ambazo tunazitumia ili kila mwananchi apate uelewa. Tunafanya kazi na viongozi wa dini, lakini pia tunafanya kazi na wazee mashuhuri katika jamii kuwajengea uwezo ili wawe mabalozi wetu kuhamasisha vijana wetu na jamii kwa ujumla kwamba iweze kupata chanjo. Lakini pia tunatumia mikusanyiko mbalimbali kutoa huduma hizi za chanjo kama vile kwenye minada, masokoni, lakini pia kwa huduma za mkoba kwa maana ya outreach, kwa maana kama alivyosema mzungumzaji aliyopita, huduma ya nyumba kwa nyumba tunawafuata majumbani. Lakini pia kama unavyojua saa hizi ni kipindi cha kilimo. Wananchi wengi wapo kwenye majukumu yao ya kilimo, lakini pia tunaweza kuwafikia huko kwenye majukumu yao. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata uelewa wa hii chanjo, lakini pia anapata chanjo yenyewe. Asante.
Mimi labda nipende tu kuwahamasisha wananchi popote walipo wajitokeze kwa ajili ya kupata chanjo hii ya uviko. Chanjo ni salama na sisi tutawafikia pale walipo. Na hapa tulipo pia tumekuja na moja ya mashuhuda ambaye yupo kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo kwenye jamii waweze kujua, ambaye pia naye aliweza kupata chanjo. Labda kama kwa nafasi yako akazungumza mambo matatu.
Okay, sawa. Bwana shuhuda ambaye amepata chanjo. Habari yako kwa faida ya wasikilizaji.
Salama.
Wewe unaitwa
Sofia Charles Buswelu.
mkazi wa Buswelu. Labda kwa wale ambao wanakuwa wana sita kuhusiana na chanjo hii, wewe kama mmoja ambao umepata chanjo hii una nini la kuambia kuhusiana na mambo mengine ya upotoshaji ambayo yalikuwa yakizungumzwa pia?
Mimi naambia tu wananchi wenzangu wasisite kupokea hii chanjo ya COVID-19 kwa sababu mimi nilichanjwa na nilichanjwa nikiwa mjamzito na mpaka sasa sikupata madhara yoyote yale. Nipo salama na nguvu na naendelea na kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo wananchi wote wake kwa waume wajitokeze, wachanje bila kuhofia, chanjo haina madhara yoyote yale.
Sawa. Kwa hiyo tumemsikiza pia shuhuda akizungumza kwa jinsi ambavyo alipata chanjo hii licha kwamba alikuwa mjamzito, lakini kila kitu kiko vizuri.
Kabisa. Na mwanangu hana madhara yoyote yale, sasa na miaka 2 toka nimzae.
Miaka miwili. Aha.
Nilipata 2020, kipindi ndio COVID cohort, lakini mpaka sasa mwanangu hana madhara yoyote.
Okay. Bwana, hongera sana. Bila shaka basi kwa wengine pia tutafuata nyayo za mwanamama hapa kama ambavyo yeye ameeleza. Kuna maswali mawili matatu kutoka kwa wadau wanauliza, je, kuna aina ngapi za chanjo na ukichanjwa chanjo inakaa kwa muda wa miaka mingapi? Na unikumbushe anayetakiwa kupata chanjo ni kuanzia umri gani? Labda kwa haraka haraka tuanze na yeye. Anauliza kuna aina ngapi za chanjo?
Chanjo tuna aina nyingi za chanjo. Kama tunavyofahamu, hii sio ni kwa chanjo tu, ni kwa hata dawa za kawaida tunazotumia za binadamu. Hii inatokana na nchi tofauti tofauti ambazo zina uwezo wa kutengeneza na wana viwanda vya kutengeneza chanjo, wameweza kutengeneza chanjo hii, na kila mtu anapotengeneza chanjo kwa staili yake na kulipa jina. Tuna chanjo ya Janssen, tunaona Marekani alitengeneza, tuna Sinopharm, tuna Moderna. Kwa hiyo ni kutegemea chanjo imetengenezwa wapi na wameiweka katika staili gani. Kama ambavyo tunaona labda vinywaji vya bia, tuna Serengeti, tuna nini, basi na chanjo ziko hivyo hivyo. Kwa mfano tuna hii chanjo ya Janssen ambayo ilitengenezwa, tuliona yenyewe imetengenezwa kwa mfumo kwamba itakuwa inatolewa kwa dozi moja. Yaani ukichanja tu umemaliza. Lakini tukaona tena kuna chanjo zingine zilitokea utatakiwa uchanje dozi mbili. Kwa hiyo hii inaenda kutokana na kwamba imetengenezwaje, lakini lengo ni moja, zote ni chanjo ambazo zinaenda kuzuia kirusi cha corona.
Sawa. Anasema anayetakiwa kuchanja, anauliza anayetakiwa kuchanjwa ni kuanzia umri upi?
Mtu anayetakiwa kuchanja ni kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Yeye ni mlengwa ambaye anatakiwa kuchanja. Na ndio maana nimesema kwamba hizi zoezi la nyumba kwa nyumba pia linahusisha kuna wale watu ambao walikuwa umri haujafikia, lakini sasa wamegraduate, umri unaruhusu. Kwa hiyo hao pia tunawakuta, tunawapa huduma.
Sawa. Asante kwa wote ambao wameuliza maswali. Nimalizie na swali la Mwalimu Oscar Malindi wa Nyanguge Magu, Mwanza. Anauliza, je, kuna maudhi madogo madogo kutokana na hiyo chanjo?
Yes, mauzi madogo madogo tunayo, ila madhara hatuna. Na hii sio kwa chanjo tu. Hata ukimeza Panadol, hata ukimeza Flagyl, mdomo ulikuwa vizuri, ukimeza Flagyl tunaona ni chungu, mdomo utabadili ladha. Kwa hiyo vile vitu ndo tunaviita maudhi madogo madogo. Sasa chanjo yetu sisi iko katika mfumo wa sindano, na huu ni mwili. Of course ukichomwa sindano utakuwa umetobolewa, lazima utasikia maumivu. Kwa hiyo yale sisi tunaita maudhi, na pale panaweza labda pakatengeneza kauvimbe kidogo au kakidonda kutokana na kwamba kitu kigeni kimeingia mwilini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kwa muda mfupi, baadaye vinapotea.